Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa namna nyingine tena. Maisha ya wokovu ni tofauti kabisa na maisha tuliyokuwa tunaishi tukiwa huru. Maisha ya wokovu ni tofauti kabisa na maisha tuliyokuwa tukiishi tukiwa huru. Ni tofauti kabisa. Maisha ya wokovu lazima kutengenezee mfumo mpya wa maisha. Maisha ya wokovu ni lazima ya kutengenezee mfumo mpya wa maisha. Ni tofauti kabisa na maisha tuliyokuwa tukiishi tukiwa huru. Tulikuwa tukiishi tukiwa huru, tulikuwa tukilopoka lolote, tukinena lolote, tukiishi vyovyote, tukivaa vyovyote, tukifanya lolote wakati wowote. Ni tofauti kabisa na maisha ya wokovu ya baada ya kuokoka. Kwa hiyo baada ya wokovu lazima ukutengenezee mfumo wa maisha mapya. Ni tofauti kabisa na mfumo ule wa dunia ambao tulikuwa tukiishi mwanzo. Tulikuwa tukifanya lolote, tukiishi vyovyote, tukinena lolote, tukiwaza vyovyote, ni tukienda popote. Ni tofauti kabisa na maisha ya wokovu. Maisha ya wokovu lazima kutengenezee mfumo mpya ambao ulikuwa si kawaida yako kabla ya wokovu, ambao ulikuwa si kawaida yako kabla ya kuokoka. Hebu tuangalie Wakorinto wa pili ile sura ya 5 na ule mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 5 na ule mstari wa 17 anasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa ni mapya. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, maisha ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni maisha mapya. Ni maisha ya kuachana, ya kuacha ujanja ujanja, ya kuacha usela. Ni maisha ya kuishi vile atakavyo Kristo, ya kunena vile atakavyo Kristo, ya kuvaa vile apendavyo Kristo, ya kuishi vile atakavyo Kristo. Tofauti na mwanzo tulikuwa tukiishi vile tunavyotaka, tukifanya vile tunavyotaka, tukinena vile tunavyotaka. Ni tofauti kabisa na maisha ya Kristo. Ni tofauti kabisa na maisha ya wokovu. Tulikuwa tukivaa vyovyote, tukinena vyovyote, lakini wokovu lazima uingize namna mpya ambayo haujaizoea hapo kabla, ambayo haujaizoea hapo kabla, hapo mwanzo. Maisha yenye mfumo mpya, mienendo mipya, mtazamo mpya. Yani ni maisha tu fulani ambayo unaishi ni tofauti na mwanzo ulivyokuwa. Kabla ya hapo mimi nilikuwa ni msela msela tu, kwa naimba hip hop na rap, lakini wokovu ukaingilia kati maisha yangu, ukabadili kabisa mtazamo, kufikiri, kuwaza, kunena, kuvaa. Mpaka sasa naona ni uhakika sana. Kwa hiyo kumbe kama kwangu imewezekana, basi ujue kwako inawezekana sana. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale, maisha ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa ni maisha mapya, mfumo wa maisha mpya ambao haukuzoea hapo kabla, ambao haukuzoea hapo kabla. Kama kwangu imewezekana, kama kwangu imewezekana, basi ujue kwako inawezekana. Kikubwa tu maamuzi, kikubwa tu amua, na ujue kwamba inawezekana. Kama kwangu imewezekana, mtu ambaye sikuwa hivi, kama kwangu imewezekana, basi kwako inawezekana sana, na mara mia hata ya hivi nilivyo. Unaweza ukabadilika hata zaidi ya hivi nilivyo. Inawezekana. Kama kwangu imewezekana, basi kwako Inawezekana sana. Kiangalia sema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Maanake hakuna kazi ambayo unaweza ukaifanya pasipo malipo, pasipo marupurupu. Hakuna kazi unaweza ukaifanya pasipo malipo ama pasipo marupurupu. Kiangalia Warumi 6:23 anasema, kwa maana, hebu kwanza kabla ya yote, Biblia ndio kitabu cha kweli kuliko vitabu vingine vyovyote vilivyomo katika dunia yoyote, katika sayari yoyote, katika ulimwengu wowote. Ndio kitabu cha kweli kuliko vitabu vingine vyote. Soma, soma, kuwa na madigrii mengi, lakini bado Biblia ndio kitabu cha kweli kuliko vitabu vingine vyovyote. Ikikwambia kulia ni kulia, ukienda kushoto umeliwa. Ikikwambia kushoto ni kushoto, ukienda kulia umepata hasara. Ikikwambia mbele ni mbele, ukienda nyuma umeangamia. Ikikwambia ni juu ni juu, ukienda chini umepata hasara. Anasema kwamba ile Warumi 6:23 anasema kwamba kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana yetu katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa maisha yako, mshahara wa lazima mshahara wa maisha yako, mshahara wa tabia zako, lazima upate marupurupu. Lazima upate marupurupu ya tabia zako, lazima upate marupurupu ya mienendo yako, lazima upate marupurupu. Kabla mshahara, mimi najua kabla mshahara lazima kuna marupurupu. Kabla mshahara kuna marupurupu. Kwa hiyo mshahara wa dhambi ni mauti. Kabla ya mauti kuna marupurupu. Kuna marupurupu. Ndio maana tumeona wengi wenye maisha fulani ya hovyo, unaona kabisa anakutwa na mambo ya ajabu sana, yani ambayo unasema Mungu, hebu kwa nini tu ndugu usiamue, chukua moja, amua jambo moja tu, wokovu. Akiwa ni Mungu basi awe ni Mungu tu, akiwa ni shetani basi mtumikie shetani tu, usichanganye, basi chagua moja. Lakini naamini mshahara wa dhambi ni mauti. Kabla ya mauti kuna marupurupu. Kabla ya mauti kuna marupurupu. Ukiangalia hata maisha niliyokuwa nikiishi, unaona kabisa unaishi maisha ambayo kuna vimarupurupu unavipata, vimagonjwa, unakutana vimagonjwa magonjwa humo, vi homa homa humo, yani vile ambavyo havieleweki tu vinakuja kuja, yani kuta kabisa hapana, huyu haya ni marupurupu ya maisha ninayoyaishi. Kwa hiyo nakwambia kwamba inawezekana, kama kwangu imewezekana, naam kwako inawezekana sana mara mia zaidi ya hivi nilivyo. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.